Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hatujawahi Simba kufanya vizuri katika tournament yoyote bila support ya mashabiki, hasa tukiwa kwa Mkapa. Katika mchezo wowote, nguvu ya Simba ni mashabiki wake, shehe. Nalirudia sana ili liingie. Ni People's Club, sio wananchi wala wazalendo, ni watu. Sisi sio klabu ya wananchi wala wazalendo, ni watu. Ni klabu ya watu hii. Klabu hii sio ya Haji Manara wala yoyote yule, ni ya Watanzania watu, walimwengu watu. Nyie ndiyo mtaji wetu, nyie ndiyo mtakaotupa results Jumatano, sio Chama, sio Boko, sio Aishi, sio Wawa. Ni nyie washabiki, ile nguvu yenu pale mkihanikiza, mkawa mnaimba wida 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 uwanja mzima, hawatoki wa Zimbabwe hata kwa mizinga ya Nabii Musa. No way. Wanajua tumewafanya hivyo Vita, tumewafanya hivyo Ali, tumewafanya hivyo Nkana, tumefanya hivyo clubs kubwa za Afrika pale kwa Mkapa. Na kwa hawa shekhe, hawa tukasupport pale, tukaimbe wida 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 wale, ndani ya 20 minutes kuna mechi inakuwa ishaisha. Nguvu yetu sisi ni washabiki. People's Club inategemea washabiki. Wazalendo na wananchi na wafugaji na nini ndio wanategemea vitu vingine. Sisi ni watu brother. Sisi ni watu. Sisi ni watu. Asikwambie mtu. Ukiita hii timu ya watu maana yake unamaanisha kitu. Hatuna Mwarabu, hatuna Mwafrika, hatuna Muhindi, hatuna Mswahili, hatuna Mpogolo, hatuna Msukuma, ni watu. Ili mradi wewe ni mtu, ni timu yako. Haijalishi wewe mwananchi au mzalendo au mfugaji au Msukuma au mpiga tarumbeta. Ili mradi wewe ni mtu, Simba ndio klabu yako ya nchi hii. Na records zinasema hivyo. Tuna record ambayo amazing record katika nchi hii. Na hiki kizazi cha kina Chama, cha kina Boko, cha kina Aishi, Jumatano kina nafasi ya kwenda kuweka rekodi mpya katika nchi hii. Kitakuwa ndo generation ya kwanza ya wachezaji ambayo itafuzu mara mbili kuingia group stage. Hajafanya hivyo Kompyuta Sunday Manara, wala Kibadeni, wala Marehemu Gibson Sembuli, wala Luwali, wala Idipazi, wala Malota, wala Mogela. Toka uhuru, hiki ndio kitakuwa kizazi cha kwanza. Kwa hiyo Aishi na wenzio, Boko na wachezaji wenzio, mnakwenda kuwa generation ya kwanza kufuzu mara mbili group stage ya Champions League ya Africa. Rekodi ambayo itakaa milele na milele. Hata kama wengine watakuja kuiweka, nyinyi ndiyo mtakuwa generation ya kwanza. Wengine watafata tu, wataiga tu. Kwa hiyo miguu yenu ndio na nafasi ya kuweka hiyo rekodi. Miguu yenu ndio na nafasi ya kutengeneza maisha yako ya baadaye, kwamba mimi siku moja unajitapa pale umekaa, nilikuwa mchezaji wa kwanza au generation ya kwanza kufuzu group stage ya Champions League katika klabu bingwa Tanzania, Simba Sports Club.
Hii ni Fullshangwe TV.